Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kusalimu katika jina la Yesu popote ulipo, unaponitazama wakati huu. Mungu akubariki sana kwa kutenga muda wako kwa ajili ya kusikia neno la Mungu ambalo tunakuletea. Na mimi ni Isaac Yonah Mwaipungu, coordinator wa GKB, huduma ya GKB, na mshukuru Mungu sana katika majira haya. Basi tupo na neno zuri na ambalo linasema kwa habari ya safari ya kusudi la Mungu, safari ya kusudi la Mungu, na hii ikiwa ni sehemu yetu ya pili. Sehemu yetu ya pili ya somo linasema safari ya kusudi la Mungu. Na kabla sijaendelea nitamshukuru Mungu kwa dakika chache alafu tutaendelea. Baba, asante, tunakutukuza kwa sababu ya majira na nyakati ambazo Mungu umetupa kwenda kujifunza. Yoyote ambaye Mungu ananitazama, uwepo wako umfunike akaende kuelewa yale ambayo Mungu umekusudia kwenda kuelewa katika jina la Yesu. Maisha yake yakabadilike baada ya kusikia yale ambayo Mungu umekusudia kuyazungumza naye siku ya leo, katika jina la Yesu ambaye nakushukuru, amen. Basi Mungu akubariki sana mtu wa Mungu kwa kutega sikio lako na kunisikiliza yale ambayo natamani ni kueleze, ambayo Roho Mtakatifu anajaribu kukuelekeza pia kupitia somo hili la safari ya kusudi la Mungu. Na wiki iliyopita tulikuwa na sehemu nzuri sana, tulikuwa tumepitia maeneo mazuri na huku tukielezana maana ya kusudi, tukifafanua kwamba kusudi ni mawazo ya Mungu kwa mwanadamu yanayompa mwanadamu sababu ya kuishi. Tukasema kusudi ni mawazo ya Mungu kwa mwanadamu yanayompa mwanadamu sababu ya kuendelea kuishi. Tukamwona jinsi ambavyo Mungu alikuwa anaongea na Ibrahimu na kumpa kusudi Ibrahimu au kumpa sababu Ibrahimu ya kuishi, kwamba kupitia uzao wake basi uzao wake utakuwa utarithi ardhi, utakuwa ni utatoka uzao wa kifalme katika uzao wake. Kwa hiyo tukaona kwamba kusudi ni mawazo ya Mungu ambayo anayathibitisha kwa mwanadamu yanayompa mwanadamu sababu ya kuendelea kuishi. Na nikakuacha na swali nikasema, wewe una shauku gani ya kulifikia kusudi la Mungu? Una shauku gani ya kulifikia kusudi la Mungu? Na nikakueleza pia kitu kingine kwamba hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anatakiwa kuligundua kusudi la Mungu isipokuwa wewe. Wewe ndiye ambaye unatakiwa kuligundua kusudi la Mungu katika maisha yako. Wewe ndiye ambaye unatakiwa kugundua sababu ya au mawazo ya Mungu katika maisha yako. Sababu ya wewe kuwepo duniani ni nini? Hakuna mtu ambaye atakuja kukuelekeza, ile ni wewe peke yako. Unatakiwa kusimama katika nafasi yako ili uweze kutambua ni kitu gani ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naamini hapo umekaa vizuri kabisa na unaweza ukachukua karatasi na daftari lako, tunaweza tukaendelea pale ambapo tulikuwa tumeishia. Na leo nitakueleza njia au mambo ya kuzingatia unapolielekea kusudi la Mungu. Mambo ya kuzingatia unapolielekea kusudi la Mungu. Kumbuka somo letu linasema safari ya kusudi la Mungu. Hakuna mtu ambaye hayupo kwenye safari ya kusudi la Mungu. Kila mtu Mungu amempa sababu ya kuishi. Kwa hiyo ili kuelekea hiyo sababu au ili kuenda kuyathibitisha yale mawazo ya Mungu kwetu hapa duniani, basi hii safari inahitaji uzingatie mambo gani? Leo nitakueleza jambo kubwa la kwanza, alafu pia sehemu ijayo nitakueleza jambo lingine. Leo nitakupa sababu, nitakupa hilo jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana unapokuwa unalielekea kusudi la Mungu. Nitasoma na wewe, unaweza kufungua kitabu cha Wagalatia 3, ukafungua na mimi kitabu cha Wagalatia 3, nitaanzia mstari wa 9. Kama utakuwa umefungua na mimi itapendeza zaidi. Wagalatia 3, Wagalatia 3 nitasoma kuanzia mstari wa 9. Biblia inasema basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye haki. Anasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Mstari wa 11 Biblia inasema ni dhahiri kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Kwenye huo mstari wa 11 anasema ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Jambo la kuzingatia au kitu ambacho unatakiwa uweze kukitambua katika safari ya kusudi la Mungu, safari ya kusudi la Mungu katika maisha yako, Ili uweze kutimiza yale ambayo Mungu anatamani yatimize katika maisha yako, yanahitaji imani. Inahitajika imani. Imani ni jambo muhimu sana katika maisha yako. Biblia inasema vizuri sana, ukisoma kitabu cha Waebrania 11 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika na imesema ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kutambua ni kwamba ili uweze kufikia yale ambayo Mungu anatamani uyafikie katika maisha yako, unahitaji imani. Imani ambayo ni uhakika. Biblia inasema hivi, naye mwenye haki ataishi kwa imani. Anasema ni dhahiri ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo hakuna namna nyingine ambayo itakupelekea wewe ulifikie kusudi la Mungu isipokuwa imani yako. Sasa shetani pia ili aje kukusimamisha katika kusudi, anakuja kuipiga vita imani ulionayo. Shetani ili aweze kuja kukusimamisha, adui ili aje kukusimamisha katika kulifikia kusudi la Mungu. Sikia nikwambie, anachokifanya anakuja kuipiga vita imani yako. Anakuja kupiga vita uhakika wa yale mambo yatarajiwayo. Kwa sababu sikia, kusudi lilivyo ni kwa ajili ya mambo yajayo. Kusudi ni, kumbuka nilikwambia Mungu anapokupa sababu ya kuishi, anakupa sababu ya kuishi na mambo mengi ambayo Mungu anakuwa anazungumza na wewe kwa wakati huu kwa habari ya maisha yako baadaye, pengine unakuwa hauyaoni, pengine unakuwa hauyajui, haujawahi kuyafahamu, haujawahi kuyasikia, lakini yani kinachohitajika ni imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua nazungumza na mtu ambaye pengine kuna vitu fulani ambavyo umeshawahi kukutana navyo na baadaye imani yako ikashuka, imani yako ukakata tamaa, ukaona kama pengine hauna sababu ya kuishi. Sikia nikwambie, shetani ni mjanja, anapokuja ili akusimamishe katika kusudi, ili alizimishe kusudi la Mungu katika maisha yako, anachokifanya anakuja kupiga vita hiyo imani yako, anakuja kupiga vita huo uhakika ulionao, ule uhakika wa kulifikia kusudi, ndicho ambacho shetani anakitaka. Na ndio maana utakuta matatizo yaishi, changamoto ziishi, magonjwa yaishi. Sikia nikwambie, kwa nini hivyo vitu vyote vinakuja? Ni kwa sababu kuna kitu kinatafutwa kwenye imani yako. Kwa hiyo ili uweze kulifikia kusudi la Mungu, unapokuwa fuata kusudi la Mungu, unapokuwa unapiga hatua kulielekea kusudi la Mungu, unapopiga hatua kuyathibitisha mawazo ya Mungu katika maisha yako, sikia nikwambie, hakuna njia nyingine isipokuwa imani yako. Biblia inamzungumzia Ibrahim katika mambo mengi na watumishi wa Mungu kama Paulo anamwelezea Ibrahim katika kitabu cha Wagalatia, anasema naye wale wenye haki watairithi baraka na pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye haki. Kwa nini Ibrahimu alikuwa mwenye haki? Alikuwa mwenye haki kwa sababu ya imani yake. Na kwa nini imani yake? Kwa sababu Mungu alipomwahidi ya kwamba atakuwa baba wa mataifa, kipindi ambacho Mungu anazungumza naye alikuwa hana mtoto hata mmoja. Alikuwa hana mtoto. Biblia inasema yapata alikuwa na miaka 100 na mke wake alikuwa na miaka 90. Na Biblia inasema kabisa kwamba mke wake alikuwa tumbo lake lilikuwa limeshakufa, alikuwa hawezi kupata mtoto. Lakini Biblia inasema aliweza kutarajia yale yasiyoweza kutarajiwa. Sikia nikwambie, Mungu ili aweze kuthibitisha mawazo yake katika maisha yako, inahitajika imani yako. Mungu anahitaji uhakika wako kwake, uhakika wako kwamba Mungu anaweza kufanya, anaweza kutenda hata kama kuna mazingira magumu, anaweza kufanya hata kama kuna changamoto nyingi katika maisha yangu, anaweza kufanya hata kama pengine maadui wamekuwa wengi, shetani ameleta vikwazo vingi, shetani ameleta mambo mengi ambayo pengine hayakupi wewe mwanga kuona kusudi la Mungu katika maisha yako. Lakini Mungu anachotamani kuona ni wewe kuweka uhakika ya kwamba haijalishi haya mazingira, lakini lipo kusudi ambalo Mungu anatamani nifike na nitafika katika hilo kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naamini kabisa kuna kitu ambacho unanielewa. Ni kweli pengine kuna vitu fulani vinatokea katika maisha yako na unakuwa unajiuliza ni kwa nini vinatokea. Sikia nikwambie, kinachotafutwa ni imani yako. Kinachotafutwa ni imani yako. Imani ulionayo ndiyo inayotafutwa. Shetani hana ujanja mwingine wa kuzuia kusudi la Mungu katika maisha yako isipokuwa kukuletea mazingira yatakayozimisha imani ulionayo, yatakayozimisha kusudi la Mungu katika maisha yako. Na ndio kipindi ambacho pekee ambacho unatakiwa uwe sasa na sikio la kumsikia Mungu. Ndio wakati pekee ambao unatakiwa umsogelee Mungu kujua kwamba Mungu anatakiwa Mungu anazungumza nini katika maisha yako, anasema kitu gani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo safari hii ya kusudi la Mungu sio safari rahisi.
Safari ya kuelekea utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako sio rahisi. Safari ambayo Mungu ameweka ndani yako ya kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, ya kuja kuwa kiongozi wa nchi, ya kuja kuwa mwimbaji mkubwa, ya kuja kuwa mtu fulani mkubwa wa ndoto zako. Sikia nikwambie, sio rahisi. Inahitaji imani yako. Inahitaji imani yako. Hakuna ujanja mwingine ambao utafanyika ili wewe ufike katika kusudi la Mungu isipokuwa imani yako. Mungu akutie nguvu hapo ulipo unayenisikia. Mungu akutie nguvu kwa sababu Mungu anatamani ulifikie kusudi lake. Mungu anatamani uanze kufikiria tena kurudi Misri. Biblia inaambia wazi ya kwamba Wanaisraeli walipofika katika bahari ya Shamu, walipoona ile bahari mbele yao, Biblia inaambia vizuri kwamba Wanaisraeli wakaanza kulia, wakamlilia Musa. Wengine wakasema Musa kwamba pengine haukuyaona kwamba kulikuwa kuna sehemu ya makaburi Misri, unatamani tufie hapa karibu na bahari. Sikia nikwambie, Mungu hakuileta bahari mbele ya Misri, mbele ya Wanaisraeli ili kuwafanya Wanaisraeli waogope, lakini Mungu alikuwa anatamani kujitwalia utukufu katika yale mazingira magumu. Lakini anajitwalia vipi utukufu Mungu? Kwa nini? Anahitaji imani inyanyuke ili utukufu wake udhihirike. Na ndio maana Mungu wakati Wanaisraeli wanalia, Mungu akamwambia Musa, ambia watu wako wasinilie mimi, waambie watu wako wasonge mbele. Mungu alikuwa anachotamani ni kunyanyua imani ulionayo. Anatamani kunyanyua imani ulionayo. Anatamani kunyanyua hiyo imani ulionayo. Sikia, kuna kitu ambacho Mungu anatamani akifanya katika maisha yako, hajakifanya kwa sababu ya imani ambayo ulionayo. Hebu anza kubadilisha mtazamo ulionayo kwa habari ya kusudi la Mungu. Anza kubadilisha mtazamo ulionao kwa habari ya kusudi la Mungu. Yapo mambo mengi sana ambayo Mungu anatamani kuyatenda. Ziko baraka nyingi ambazo Mungu amezifanya. Ziko baraka nyingi ambazo Mungu ameshaziachilia katika maisha yako. Lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki atatembea kwa imani. Mwenye haki atatafakari kwa imani. Mwenye haki ataomba kwa imani. Mwenye haki atafanya mambo yote kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haijalishi mazingira unayopitia. Nataka nikuhakikishie hichi kitu ya kwamba Mungu anakusikia sana na Mungu anakuona, anayatazama hayo mazingira ulionayo. Lakini kitu ambacho unatakiwa kujua kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Ukisoma kitabu cha Wagalatia 10, nataka nisome nayo kitabu cha Waebrania 10, Waebrania 10:38. Nitasoma kitabu cha Waebrania 10:38. Unataka kufungua na mimi kitabu cha Waebrania 10:38. Utaona vile ambavyo kibiblia inazungumza vizuri. Anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Anasema hivi, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Kwa hiyo Mungu hana furaha na watu ambao hawana imani. Hana furaha na watu ambao hawana imani. Sikia, unapotembea kuelekea kusudi la Mungu, inawezekana kabisa haujui ni kitu gani ambacho unakutana nacho mbele, lakini kuwa na imani, kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo na mambo ambayo haujayaona bado. Kuwa na uhakika na yale ambayo Mungu ameshakuahidi kwamba atafanya, maana mwenye haki ataishi kwa imani. Na pale ambapo unakuwa una sita, sikia, shetani anakuletea mazingira ya kusita sita ili ukose ujasiri wa kufikia kusudi la Mungu. Shetani anakuletea mazingira ambayo pengine kuna watu watakukataa, kuna watu watakukashifu, kuna watu watakudharau, kuna watu ambao watakuja watakwambia haujui, kuna watu ambao watakwambia hauwezi, lakini hiyo sio sababu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kulithibitisha kusudi la Mungu katika maisha yako isipokuwa wewe. Wewe ndiye ambaye unatakiwa kulisimamia kusudi la Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naamini Mungu kuna kitu ambacho anakitengeneza katika maisha yako. Mwenye haki ataishi kwa imani. Ni kweli umepitia mazingira magumu sana, umepitia changamoto nyingi sana. Maadamu Mungu amekuletea ile somo, anza kujiona tofauti. Anza kujiona tofauti. Na sasa hivi sikia nikwambie, neema ya Mungu imekufunika mahali hapo ulipo. Neema ya Mungu imekufunika mahali hapo ulipo. Anza kujiona tofauti. Anza kuinyanyua imani yako. Katika kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameshasema na wewe. Ameshazungumza na wewe kwa habari ya utumishi ulionao, kwa habari ya biashara, kwa habari ya kazi. Mungu ameshasema na wewe. Hauna haja ya kukata tamaa. Hauna haja ya kukata tamaa. Mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo safari ya kusudi la Mungu Safari ya kusudi la Mungu, safari ya kuelekea kuyathibitisha mawazo ya Mungu kwetu yanahitaji imani, yanahitaji imani. Maana hiyo ndio kanuni ya kwanza au ndio jambo la kwanza la kuzingatia wakati tunatembea kwa ajili ya kuthibitisha mawazo ya Mungu katika maisha yetu. Imani yako, imani yako. Usiangalie mazingira ulionayo, usiangalie matatizo ulionayo. Shetani atakuletea mazingira, ataleta mawimbi mengi ambayo yatasababisha usione kusudi la Mungu katika maisha yako. Lakini nataka nikwambie, mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Mungu akubariki sana kwa sababu umetega sikio lako vizuri na umetenga muda wako kunisikiliza. Na sehemu ijayo tutaendelea na kitu kingine cha kuzingatia katika safari ya kusudi la Mungu. Baba, asante, asante kwa ajili ya dakika hizi chache ambazo Mungu umekuwa ukitufundisha. Asante mfalme amani. Ndani ya hizi dakika chache ambazo Bwana ametufundisha kwa habari ya imani, yeyote ambaye Mungu imani yake ilikuwa imeinama, imani yake ilikuwa imelala, ukaiamshe, ukaiamshe, ukaiamshe mfalme amani, ukaiamshe katika jina la Yesu. Pale ambapo Mungu alikuwa amekata tamaa, akainuke tena kama jasiri, akanyanyuke tena kama shujaa katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Yale ambayo Bwana ametufundisha yakafanyike kwa sehemu ya maisha yetu. Asante Bwana, maana Mungu unaenda kuthibitisha mawazo yako katika maisha yetu, katika jina la Yesu Bwana nakushukuru. Amen.